Kwa maoni yangu mimi kama mchambuzi, mchezo utakuwa ni mgumu kwa maana ya kwamba ni mchezo ambao kila timu ina uhitaji, kwa maana ya kwamba TP Englebert Mazembe wametoa sare nyumbani pale Lubumbashi. Kwa hiyo wamekuja katika namna ya utofauti, kwa maana ya kwamba wanautaka mchezo, kwa sababu kupoteza game nyumbani wanahitaji wakapate chochote ugenini, na hivi leo tunavyozungumza wako tayari katika viunga vya Dar es Salaam. Kwa ujumla mchezo wa Young Africans utakuwa ni mgumu kwa vile Young Africans nao wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wanapambana na kuhakikisha wanakuwa na point tatu, kwa sababu katika msimamo wa kundi makundi A wako nafasi ya mwisho wakiwa na point zao moja. Kwa hiyo kwa uchache sana states za group ndo ziko hivyo, lakini kwa ujumla Young Africans wanafaidika na kuwepo na wachezaji ambao wako vizuri fiti, kwa maana ya kwamba wamekuwa na majeruhi mengi sana kipindi cha hapo nyuma, na ndio maana winning mentality haikuwa kwa upande wao. Kwa hiyo TP Mazembe wanakuja kukutana na timu ngumu, kwa sababu kila mchezaji yuko tayari kuweza kupambana na kuhakikisha wanabakisha point tatu. Naongelea wachezaji ambao walikuwa majeruhi kuanzia golini, kwa maana Diarra, ukisogea juu kuna Clement Mzize ambaye alikuwa majeruhi, lakini leo tunazungumza wamekuwa na mechi takriban 5 za ligi ambazo zimewarudisha katika ubora wao. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ngumu. Englebert Mazembe nao wako vizuri, kwa maana ya kwamba wanahitaji kulipa kisasi. Wamepoteza mechi mbili mfululizo katika michezo ya Confederation Cup msimu uliopita. Kwa hiyo wamekuja kama kulipa kisasi kwa sababu hawajaweza kuwa na wakati mzuri sana katika mechi za Young Africans. Though Young Africans nao wanauhitaji mchezo kwa sababu ya kupanda grade katika group. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu ya kwamba tunazungumzia Champions League. Kwa hiyo Champions League ina ugumu wake na namna ambavyo inachezwa, kwamba inahitaji analysis ya kutosha, programs na pamoja na fitness za wachezaji pamoja na coaches. Kwa hiyo coaches zote mbili, kwa maana ya kuongelea Sead Ramovic ameweka vizuri kikosi, na mpaka hii leo tunazungumza hakuna wachezaji ambao inasemekana kwamba wataukosa huo mchezo, kwa sababu wale ambao walikuwa katika program za mwalimu wote wako sawa na wote wana utimamu wa kucheza. Kwa hiyo wamefanya mazoezi yao jana na wote walikuwa vizuri. Ujio, furaha zaidi kwa wananchi ni kwamba ujio wa Diarra, ujio wa Maxi Mpia Nzengeli, ujio wa Andambwile, Azizi Andambwile, tukizungumza pamoja na Kennedy Musonda ambaye amekuwa bora sana katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wakija katika kikosi wataongeza kitu chochote. Kwa hiyo kwa ujumla ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na utakuwa na namna yake ya utofauti, kwa maana ya kwamba coach zote mbili watakuwa na ile pressure ambayo wanategemea kuvuna points tatu kwa ajili ya kusonga mbele katika group. Kitu kingine ni kwamba kwa nini Young Africans walikuwa ugenini lakini hawakuweza kufanya vizuri? Nimezungumza hapo mwanzo kwamba Young Africans hawakuwa katika utimamu na kupoteza michezo kadhaa hapo nyuma ya league pamoja na Champions League, kwa maana ya kwamba walikutana na Al Hilal wakiwa nyumbani wakafa goli 2-0, lakini pia wamesogea wameenda huko Algeria nako wamepoteza mchezo. Kwa hiyo ule utimamu wao haukuwa vizuri, lakini hii leo tunavyozungumza wako vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla Englebert Mazembe waje katika namna ambayo watakuwa na majibu mawili, either watoke wakiwa salama ama watoke wakiwa labda na point moja. Ila kikubwa zaidi ni kwamba tunavyozungumza leo, msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe ameendelea kusisitiza mashabiki pamoja na wapenzi wa soka waende kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho kinatoa morali kubwa sana kwa wachezaji wa kuona kwamba nao wanasikilizwa ama wanaendelea kupewa support, kwa sababu ukiangalia mechi ambazo walipoteza Young Africans, mashabiki walipoteza ile imani ya kwamba wanaendelea mbele, lakini mpaka hii leo tunazungumza wako vizuri na hamna shida yoyote. Kitu ambacho mimi labda napenda kuzungumzia katika game ni kutokubeti katika mechi, kwa sababu betting katika mechi na kufanya rotation ya kikosi kwa namna ambayo haitasaidia inaweza ikaleta chochote, kwa sababu ukijaribu kuangalia rotation ya wachezaji imekuwa ikifanyika, lakini pia asilimia chache sana imekuwa ikitoa majibu sahihi kwa maingizo mapya ambayo yako Young Africans, kwa maana ya kuwepo kwa Kibwana Shomari, lakini pia kuwepo kwa Faridi Musa Malik ambao wamekuwa na ubora sana katika mechi chache. Kibwana Shomari amekuwa na utimamu katika mechi za Champions League pamoja na Confederation Cup. Kwa hiyo mchezo ambao huenda akaaminiwa akacheza kama wing, lakini pia baki yake ikawa ni Yao Attohoula Kouassi. Ni wachezaji ambao wamekuwa na mentality nzuri sana ya kuweza kufanya pressing nzuri ndani na nje. Naongelea nje ya box na ndani ya box la wapinzani, wamekuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Sina mashaka sana na mechi. Kwa hiyo kwa ukubwa na kwa ujumla wake, Young Africans wana kazi kubwa ya kufanya kwenda kukabiliana na TP Englebert Mazembe ambao wao wanahitaji kulipa kisasi cha mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo kwa ukubwa wake mechi itakuwa ni ngumu na ni nzuri kwenda kuishuhudia kwa sababu ni mechi ya kundi ambalo bado lina nafasi kwa wachezaji ama kwa timu zote nne. Timu zote nne bado zina nafasi, kwa maana ya kwamba ukimzungumzia Al Hilal yule tayari anahitaji pointi moja tu, lakini pia Al Jazz huko wanahitaji pointi chache sana, lakini pia Mazembe nao wanahitaji kupull kuendelea kufanya vizuri, lakini pia Young Africans kama wakipata ushindi wa pointi 3 hiyo kesho, basi wanaweza wakapata chochote. Kwa hiyo kwa ujumla wake mchezo utakuwa ni mgumu na tutegemee mazuri kutoka kwa mchezo wa kesho ambapo Young Africans atakabiliana na TP Englebert Mazembe kutoka Lubumbashi. Klabu ambayo itakuwa na nafasi ya kupata pointi 3 ni yule ambaye ataweza kuchanga karata zake vizuri na kuweza kufanya analysis ya mchezo. Hapo tunazungumzia kwa upande wa Young Africans, Molin alikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba anausoma mchezo na kuweza kutoa kile ambacho kinapatikana ndani ya uwanja, lakini pia kuongeza kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya kufanya recovery ya kile ambacho kinapungua. Kwa ukubwa wake ni kwamba kila timu inahitaji point 3. Lakini yule ambaye atakuwa na utimamu mzuri katika mchezo na kuweza kutumia nafasi ambazo zitatengenezwa, manake Young Africans kwa mchezo uliopita alikuwa ana asilimia 80 za kushinda, lakini matumizi mabovu ya nafasi ambazo zilikuwa created tayari na viungo na washambuliaji vinara, kwa maana strikers, hakuweza kutumia nafasi zile ambazo zilitengenezwa. Kwa hiyo mchezo huo ulifanya kwamba Young Africans kuja kupata goli la jioni, lakini Mazembe michezo ambayo waliweza kutumia ni kucheza mpira wa counter attacks na uliweza kuwasaidia wakapata goli. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kuchanga karata zake vizuri hiyo kesho, basi anaweza kuibuka kidedea na kuchukua points zote tatu. Siwezi nikasema Young Africans, siwezi nikasema TP Englebert Mazembe, ila kwa timu ambayo itafanya vizuri, though wa nyumbani ni nyumbani, wa nyumbani huwa anabebwa ama huwa anakuwa ndo wa kwanza kuweza kuwa advantaged, lakini siwezi nikazungumzia sana Young Africans kwa michezo miwili iliyopita, kwa maana ya 2018 pamoja na mchezo wa mwaka jana wa MC Alger, walikutana na coach ambaye nitamzungumzia Ahmad Reral ambaye alichezesha mechi, lakini mechi hiyo hakuna Yanga hajawahi kupata points kwenye hizo mechi mbili. Alipigwa na Gor Mahia hiyo 2018, lakini mwaka jana pia alikufa pale Benjamin Mkapa alipokutana na MC Alger. Kwa hiyo ni game ambayo hatusemi kwamba kocha amekuwa refa amekuwa na wakati mbaya sana akiwa na Young Africans, ila rekodi zimewekwa ili zivunjwe. Kwa hiyo uwepo wa refa wakati kama huyo ambaye anachezesha mchezo wa Young Africans dhidi ya Mazembe, though Young Africans hawajawahi kushinda akiwa refa wa katikati, huyo naye mzungumza bwana Ahmad kutoka Mauritius, lakini kesho tunaweza tukashuhudia vitu vya tofauti na Young Africans wanaweza wakashinda, pia Mazembe wanaweza wakashinda, ila siku zote wa nyumbani anaweza akawa advantage zaidi na akaweza akashinda. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, dakika 90 zitatuamulia nani atakuwa na points 3 kibindoni.